Wakazi mbalimbali wamezidi kuwapongeza viongozi wao kwa kuwatembelea licha ya kupatwa na mafuriko wakati wa mvua iliyokuwa ikinyesha hivi majuzi.
Mheshimiwa wetu IK kwa kufika hapa kuona vile tunaishi. Tumeishi hapa sana kwa ajili ya shida ya maji. Maji inatuingilia kwa manyumba, hakuna hata kula, hakuna hata kulala. Sasa tunashukuru sana vile amekuja aweze kutukinga sisi, kukingia sisi maji mahali hapa. Tunashukuru sana kwa sababu amesikia malilio yetu siku ya leo.
Licha ya mvua hiyo kuweza kunyesha kwa siku 2 mfululizo, aidha wiki iliyopita wakazi wengi wameweza kupotesha makazi yao huku nyumba zingine zikizidi kuporomoka na kuanguka. Wakazi hata hivyo wamezidi kulalamikia huku baadhi yao wakiwa na kauli hizi.
Ndio penye nimezaliwa. Ile laga ya kwanza ya 2017 ilifukuza laga, ilifukuza kijiji huko huko, mali iko laga huko, ndio sasa mali ilikuwa kijiji, ikabeba hata kaburi ya mamangu, na mimi ni baba ya watoto wanne. Sasa pale ya kuishi ndio hakuna. Sasa saa hizi ukiniona hivi hapa nyuma yangu ni hiyo pikipiki imebeba mzigo yangu yenye napeleka kutafuta pale tahifadhi.
Ninaitwa Daniel Eporon Tuko, mkaji ya NAPETET, mahali inaitwa Najakasikiria. Na ni jambo moja naongelea tu, ni jambo ya laga. Hii laga imetumaliza, imetumaliza sana. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji wa kiongozi wetu aweze kutusaidia. Viongozi kama Ruth Kuya, wakati ulikuwa unatafuta kura ulikuwa karibu nasi, wakati umechukua kura umekaa mbali nasi. Ni nani mwingine anaweza kusaidia sisi, anaweza kuwa karibu nasi?
Hata hivyo wakazi wa NAPETET aidha wamewasihi endapo kutatokea na msaada wowote ule viongozi watokee kuwagawia, kwani awali ambao hawakuathirika ndio waliokuwa wakipokea misaada.
Sisi tukiwa wakazi wa NAPETET, ninaomba hivi, kama kuna msaada yote mnaweza sukuma haya machozi yetu iweze kupatikana, ninaomba ukiwa mjumbe wetu Kuya, MCA wetu Kuya, ukuje Ruth Kuya, ukuje kwa miguu yako miwili uweze kutufikia sisi wakazi wa NAPETET. Ukuje kwa kila boma. Maneno yale yenye wanasema ati kuna wenyeji wanajua, hiyo maneno imeleta ubaguzi NAPETET. Fanya hivi, wakati hiyo msaada unapatikana, wewe kuja nyumba kwa nyumba uone watu wenye wameumia na wenye wajaumia. Maana inafikanga mali inakuwa hivi, wakati mtu anasikia kuna msaada inaonekana kwa wale watu wenye wameafektiwa na laga, mtu anaanza kwenda kuleta mtu wake kutoka nje, anaweka hapo, analeta kipande ya mtu wake, anaandika. Msaada ikikuja tunaambiwa twendeni Kawalase. Tukienda huko unapata ni watu wengine ndio wanasaidika kuliko sisi wengine, kuliko sisi wenyewe. Sasa ningeomba hivi, chukua nafasi ya kusukuma haya machozi yetu. Wakati tu Mungu atakufanikisha huo umefaulu, kuja na miguu yako miwili utuone sisi kirasmi, isiwe ni mtu mwingine ndiye anatuletea hiyo maneno, iwe ni wewe.
Zaidi ya wakazi wengi zaidi wamebaki bila makao baada ya mto Kawalase kusomba nyumba zao wakati wa mafuriko wiki iliyopita.
Na tangu laga ianze kutukula, saizi mi juzi laga hii yenye ilikuja juzi, nilikuwa nimebaki nikiwa mmoja wa wale wakazi wa NAPETET. Laga ilikuja ikatumaliza, maploti za watu sikaenda. Sasa mimi venye naongea hivi, hapa ndio kwangu. Hii ndio nyumba yangu, hapa ndio jiko. Mkuje hivi, hapa ndio jiko. Ndio hao watoto wangu, mkuje. Ndio hao watoto wangu. Hao ndio watoto wangu niko na wao. Na baba yao alienda. Mchanga saizi hatuna. Ploti imeenda na laga. Na sio yangu peke yangu, mpaka na majirani. Mahali kama katikati hapo ni ploti ya Uncle Paul. Mahali kama hapo ni ploti ya Nakasko. Hapo mbele ni ploti ya Akiru. Hapo mbele ni ploti ya Napurio. Na hao wote walienda. Saizi wanakaa huko ng'ambo. Wanatangatanga, wana mahali pa kukaa. Sasa mimi sasa naombelea serikali yetu ya kisasa waweze kutuona, waweze kukuja kutujengea gabions kwa laga, ili wale wengine wenye wamebaki wasaidike. Saizi vile si tuko hivi, hatulali wakati laga inakuja.
Jaribu uokoe wale wengine wenye wanabaki. Sisi hapa hatuna makao tena. Msipokuja kutusaidia sisi NAPETET haihesabiki tena kwamba ni mahali pengine yenye watu wanaishi na itakuja itapotea. Sasa sisi tunakaa tu hapa kwa neema ya Bwana peke yake. Watu na Portugal asukume haya maneno mbele ili sisi pia tuweze kusaidika, maana hatuna mahali pa kwenda. Hapa ndio boma, hapa ndio nyumba, vitu malazi nini laga ilibeba. Sasa tunakaa hapa, hizi ndio vitu tunatumia, hapa ndio tunalala na hapa ndio tunakaa.
Sisi ndio mheshimiwa mkubwa ambaye tulikuchagua kama msimamizi wetu wa Turkana County. Sisi ndio hawa wayatima, wengine hatuna mama, hatuna baba, school fees hatuna, wazazi wetu waliaga, maji kakuja kakula maboma zetu, ni kuhangaika. Hatuna pahali pa kuishi saa hizi, ni shida tupo, hata chakula yenyewe ni balaa. Nashindwa mheshimiwa wetu ambaye tulimchagua yuko wapi? Chakula tunalia njaa ama tunalia mahali pa kulala? Utuangalilie mahali pa kuishi. Jamani, tunaomba nyinyi wakubwa wetu kuje mtuone.
Miaka nenda miaka rudi, kijiji hiki kimebaki nyuma na malilio tu baada ya mafuriko ya mto Kawalase. Je, viongozi walioko mamlakani watahakikisha vipi kijiji hiki kinasaidika? Langu jicho tu, mpira kwenu viongozi.
Hatuna pa kuishi, mahali unaweza kuhama wakati wa mafuriko kama hayo. Tunaomba viongozi wakuja watusaidie watu kama sisi ambao tunapiga changamoto za kutafuta. Ni hayo tu ndio tunaomba.
Pia wakazi wamekuwa wakilaumu pakubwa zaidi licha ya kurekodiwa katika video na ili hali hawapati usaidizi wowote katika kijiji chao.
Mheshimiwa Lomorukai pamoja na MCA Ruth Kuya, tunahitaji issue women rep, tunahitaji na Mwara, watu wanne. Je, mbona hatujapigia sisi? Kwa hiyo maathirika tunaathiriwa kila siku, kila wakati. Wanakuja tu wanachukua mapidio na wanaenda. Wanachukua mapidio wanaenda, wanatuacha hapo. Sasa namna gani? Wametuacha kabisa. Wenyewe wakuje waone laka vile inaendelea vile inakula sisi. Juu watu wengine wajiwezi. Laga inaingia hata usiku na inabeba na hatujui. Wapi mkubwa wetu wako wapi? Wale wanapatana na yeye wakuje wote. Na Peret watuokoe sisi. Ndio hata kesho wafanikiwe na kulamba mikono. Kama sasa hawezi kuja na kesho 2027 watasema na watu gani? Na laga ndio hii inatubeba.
Wakazi wenyewe wasema tu dawa ni endapo gavana wa kaunti ya Turkana atawatengea mahali maalum watakapoishi ili kuweza kuepuka mafuriko haya ya mara kwa mara.
Hii laga ya Kawalase tunaomba tafadhali, hii laga ametumaliza, ametumaliza mfugo, ametumaliza manyumba, ametumaliza watu, makaburi ya watu. Nina Mr. Lomorukai, sisi tunaomba tukiwa wakazi ya NAPETET ya kuwa hii laga ya Kawalase lazima ifungwe mali imepita, mali trakta ilishimba imekuwa kazi kwa sababu hii laga. Hii laga imefuata sehemu yake ya barabara ya na hii side ya watu ambaye NAPETET anaishi. Sisi tukiwa watu ya NAPETET tunaomba serikali akuje tu atuonee manyumba zetu imeenda. Mimi hakuna mali nalala, nimemaliza nyumba yangu, hakuna hata manguo. Hii laga imemaliza manguo yetu.
Baada ya mafuriko, aidha, wakazi wanapitia hali ngumu ya maisha licha ya mafuriko kusomba chakula chao. Kwa sasa wao hutumia matunda mwituni ambayo ni mkoma na kunywa maji kisha huita ni siku. Silas Rubani, Jamii Good News, Dira ya Wiki, saa 1 jioni.